Maisha ni safari ambayo ni lazima tusafiri bila kujali changamoto ambazo tunazipitia. Kuna changamoto nyingi ambazo wanazipitia watu wengine, na ukiweza kutafakari, je, ningekuwa mimi, unakosa hata jibu kwamba ningefanyaje ama changamoto hii ningewezaje kuivuka. Kuna matatizo yanawakumba watu kiasi cha kwamba unaweza ukasema bora hata Mungu awapumzishe watu hawa, lakini haina budi, maisha ni safari ambayo ni lazima tusafiri. Watu wanashindwa kumuita mtoto huyu jina lake ambalo alipewa na mama yake kabla baba yake hajamkataa. Mtoto huyu pamoja na mama yake wanapitia magumu na matatizo katika maisha, kwani maisha yao hayajapata ufumbuzi hadi hivi sasa. Licha ya kichwa chake kuwa katika namna hiyo ambayo sio ya kawaida, lakini mtoto huyu muda mwingi analia. Huenda angenyamaza kama baba yake mzazi angekuwepo, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba baba wa mtoto huyu alishasema hamtaki shetani huyu. Na haya ndiyo yamekuwa majina ya watu juu ya mtoto huyu, na kama angekuwa anasikia na kuyaelewa majina haya, basi huenda mtoto huyu angeendelea kulia siku zote. Mama wa mtoto anayejulikana kwa jina la Liberata anasema baba wa mtoto huyu alikuwa ni mwenye furaha sana wakati wa ujauzito wake, na hata hivyo walishirikiana kwa pamoja kulea ujauzito huo na kwa upendo wa dhati. Baada ya miezi 9 waliamua sasa kumpeleka mama katika hospitali ili waweze kumleta mtoto huyu au malaika huyu duniani. Baada ya mama huyu kujifungua, madaktari waliingiwa na uoga kwamba mama amezaa mtoto ambaye sio wa kawaida, kiasi cha kwamba hata madaktari wenyewe walimkimbia na kudhani kwamba anaweza akawa ni kiumbe cha hatari sana. Watu walimkimbia, lakini yeye mama wa mtoto hakumkimbia. Alimkumbatia na kumnyamazisha, kwani alikuwa ni mwenye kulia sana. Baada ya hapo, mama alitegemea kwamba yeye Siliveri mtoto huyu pamoja na baba wa Siliveri watashirikiana kwa pamoja kwa kuungana kumrudisha mtoto huyu nyumbani. Lakini kuanzia pale pale hospitali, baba alimkataa mtoto wake. Lakini bora angemkataa, lakini bora angesema vizuri. Alichokisema kinaumiza, na hata ungekuwa wewe usingeweza kuvumilia. Wakati baba wa mtoto anaondoka, alimwambia mama wa mtoto huyu kwamba mpeleke shetani huyo kwa baba yake, kwani mimi siwezi kupata mtoto ambaye anafanana na shetani. Na hivyo alimaanisha kwamba mama huyu alizaa na shetani, wakati yeye ndiye mwenye mtoto. Na baada ya hapo, baada ya kumwambia kwamba mama wa mtoto ampeleke shetani kwa baba yake, baba wa mtoto aliondoka na hakurudi tena. Na yalikuwa ni mategemeo ya mama wa mtoto huyu kwamba huenda baba wa mtoto angerudi kwa huruma, lakini haikuwezekana. Safari ikaanzia hapo. Mama ndiyo mara yake ya kwanza anapata mtoto wa aina hii, kwani hata watoto wengine ambao wanao ni wa kawaida. Lakini baba wa mtoto ambaye anahudumia familia ameshaondoka. Badala ya kuanza kumfikiria mwanae, anamfikiria na mume wake. Hichi ndicho kilichopelekea hadi mama wa mtoto huyu aanze kupatwa na hali kama ya ukichaa. Maisha yake yalianza kuvurugika kwa sababu Alikuwa anakosa hata chakula cha kuwahudumia watoto wake wengine ambao wanasoma na kwenda shuleni. Baada ya kurudi nyumbani, jamii nzima ikaanza kumshangaa kwamba baba wa mtoto ni nani? Mbona mtoto huyu anafanana na viumbe vya ajabu ambavyo vinajulikana kwa jina la alien? Huyu mtoto si mtoto wa kawaida. Jamii nzima ikaanza kumgeukia Liberata kwamba huyu mtoto sio wa kawaida, kwa hiyo wakawa wanamuita majina ya ajabu kama vile shetani. Mara nyingi mtoto huyu analia kwa sababu kichwa chake kinamsumbua na kinauma kila wakati, na hivyo alishindwa kubaki naye nyumbani. Baada ya hapo aliamua kumpeleka hospitali mtoto wake, kwani ana mapenzi ya kweli kwake, kwani ndiye mwanaye ambaye amempata. Baada ya hapo alienda hospitali japokuwa hakuwa na pesa ambayo ingemwezesha aweze kumsaidia mwanaye. Alipofika hospitali, daktari alivyomuona mtoto yule alishtuka na kuona kwamba mtoto huyu si mtoto wa kawaida. Siliveri anaonekana kama ni mdudu au mnyama wa hatari sana, japokuwa ni mtoto, tena ni malaika, kwani ana umri mdogo sana. Baada ya hapo daktari alimwambia kwamba mtoto wako tunaweza tukamsaidia, lakini alimdanganya mama wa mtoto na kumwambia kwamba nenda kwanza nyumbani, alafu tukishatafuta namna ya kumtibu mwanao tutakupigia simu ili uweze kurudi tuweze kumtibia mtoto wako. Baada ya hapo alirudi nyumbani na hakuwahi kupokea simu yoyote kutoka hospitali ili aweze kumhudumia mtoto wake. Anasubiri itokee namna aweze kumsaidia mwanaye, na madaktari pia wameonesha roho ya kikatili sana. Ndugu zake wamekuwa ni wenye kumtenga kwa sababu aliondoka eneo ambalo alikuwa anaishi huko kijijini na akasogea maeneo ya mjini ili aweze kupata msaada kwa ajili ya maisha yao na watoto. Lakini kote ni kama sawa, anapoenda anakosa msaada. Watu wanashindwa kumwangalia hata mtoto, wanabaki wamekaa kimya. Maumivu ni makali sana, kwani hata hivyo kuna Wasamaria wachache tu ambao ndo huwa wanaguswa na maisha ya watu. Baada ya hapo akaanza tena kutafuta namna ya kuweza kumsaidia mwanaye aweze kupata matibabu. Alivyoenda hospitali, madaktari walimwambia kwamba hawezi akapata huduma ya kutibiwa katika hospitali hiyo, na badala yake atahitajika kupelekwa katika hospitali kubwa ambayo itakuwa inatoa huduma ambazo ni kubwa. Lakini hali yake yeye ni hali mbaya, na maanisha hali ya kifedha. Lakini mtoto kila siku ndo anazidi kulia, machozi hayamkauki, na yeye kama mama hana hela ya kumpeleka mwanaye hospitali. Anawaza hela ya kumpeleka mwanaye hospitali, nyuma watu wanamshangaa mtoto wake, kwingine anamuwazia mume wake, bado anawawazia watoto wake ambao wanasoma. Akili yake inakuwa sio ya kawaida kiasi cha kwamba hata watu ambao wapo karibu yake wanasema kwamba mama wa mtoto, yani Liberata, akili yake haipo sawa, kwani mara nyingi anaonekana ni mwenye hasira tu, hajawahi tena kutabasamu, muda wote ni maumivu. Basi anafikiria siku moja baba wa mtoto aweze kurudi ili waweze kufikiria namna ya kuweza kumtibu mtoto wake, lakini bado changamoto zinazidi kuongezeka, na sasa anataka kurudi kule ambako alitoka mwanzo, kwani hata huko ambako alienda bado msaada umekuwa ni mgumu. Ndugu zake wanasema kwamba hawana hela ya kumsaidia, kwani amezaa mtoto wa ajabu, na hivyo aendelee kumvumilia mwanaye, aendelee kuwa naye. Watu mtaani wanamuita majina ya ajabu kama vile shetani, mtoto wa shetani au alien, yani kiumbe cha ajabu. Na hivyo Wanamkatisha tamaa mama ambaye mawazo yake ni kumsaidia mwanaye aweze kupona. Kweli dunia ina mambo mengi ambayo tukiweza kuyafuatilia kwa kweli tutajua kwamba watu wanapita katika matatizo makubwa sana. Mimi ni Yustino Everest na hii ni Billionaire TV. Mwendelezo utakuwa wiki ijayo. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Billionaire TV, let your mind talk.